Kwa majina naitwa Shukuru Ali Saidi, ni kaimu naibu mkuu kutoka Chama cha Mpira wa Tanzania. Tuko hapa jijini Arusha kuadhimisha miaka 22 ya mashindano ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, ambayo mashindano haya yana lengo la kuyaenzi yale ambayo Mwalimu Nyerere aliyafanya kipindi cha uhai wake, na yamekutanisha clubs kutoka nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini kwa bahati mbaya mwaka huu, kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, tumepata nchi tatu tu ambazo ni Tanzania, Kenya na ndugu zetu wa Burundi. Jumla ya teams zilizoshiriki kwa wanaume ni timu 13 na kwa wanawake ni timu 7. Kimsingi teams zimejiandaa na leo ndio siku ya kwanza ya ufunguzi. So far hadi sasa hivi washindi watapata medali, watapata makombe na watapata fedha taslimu, lakini tunaendelea kunenepesha ile burungutu. Kwa hiyo nikisema leo ni kiasi gani, inaweza ikafika siku imekuwa kubwa kama nikana kauli mbili. Kwa hiyo naomba subira kidogo, tutafanya tena kama hivi, then tutatoa taarifa kamili kwamba kiasi gani mshindi wa kwanza atapata. Lakini vitu ambavyo ni uhakika ni fedha taslimu, medali na makombe, na kutakuwa kuna zawadi za mchezaji mmoja mmoja wale ambao watakuwa wamefanya vizuri zaidi.
Kwa majina naitwa Idi Masunga Juma, ni mkurugenzi wa Jumed Logistics Company Limited. Mimi kwanza napenda michezo. Michezo ni maisha yangu. Kwa hiyo niliposikia hii taarifa moja kwa moja mimi mwenyewe kama mimi nikaamua kujitoa kwa kile kidogo nilicho nacho na bila usumbufu wowote, yani nikasema liwe jua liwe mvua tutafanya.
16-19,
Na natamani ingekuwa kila labda baada ya miezi mitatu tunakuwa na mashindano makubwa kama haya, ingependeza zaidi na wengine wangejitokeza zaidi, na isiishie tu kwa watu wazima, shule za msingi, sekondari, vyuoni, vyuo vikubwa na vidogo, michezo kama hii ihamasishwe zaidi. Maanake naona wachezaji ni wapo, lakini washabiki ni wachache, ila watu wakihamasishwa kila kitu kinawezekana.
Nadhani mashindano kama haya yanaweza yakaleta chachu gani hasa kwa
Obvious ni kwanza ni interaction ya watu toka nchi mbalimbali. Kama unavyoona leo kuna watu wametoka Burundi, kuna watu wametoka Kenya, kuna watu ambao ni hapa Tanzania, na hapa Tanzania pia wametoka mikoa tofauti tofauti, sio kama wametokea tu Arusha, hapana. Kwa hiyo interaction ya watu kwenye michezo, cha kwanza faida kubwa ni biashara, kujuana na kutengeneza uhusiano usiovunjika kirahisi.
21-17.
Sisi kama Jiji la Arusha tumenufaika kupitia mashindano haya. Timu zimeingia hapa si chini ya karibu ya 20. Zinalala hoteli, wanakula hoteli, wanakunywa baa na wanafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi ndani ya Arusha. Sasa wakazi wa Arusha wanajiongezea mapato kupitia wageni hawa. Na sisi kama halmashauri ya Arusha tunapata kodi. Na ndio maana napenda kutoa wito sasa kwa wafanyabiashara wote wa jiji la Arusha wajiunge na makampuni mengine kama kampuni hili ambayo limeamua sasa kuyadhamini mashindano haya. Kwa hiyo ni jambo jema sisi kama halmashauri ya Arusha. Kwa ujumla haya ndio matokeo ya uwekezaji ya viwanja vya michezo ndani ya jiji la Arusha, ikiwepo kiwanja cha Ngarenaro Sport Complex. Sasa tungekuwa tujiwekeza kiwanja kama hiki leo, haya mashindano yangefanyika maeneo tofauti ambayo hayakidhi vigezo. Lakini haya maeneo yamekidhi vigezo kwa sababu hapa kuna viongozi wa ngazi za juu wa chama cha volleyball Tanzania, viongozi wa chama cha volleyball kutoka Kenya, Rwanda, Burundi. Kwa hiyo sisi kama jiji la Arusha tunajipa ufahari mkubwa kuwa na kiwanja kizuri cha michezo ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha. Matokeo ya NCS.
Kwa majina naitwa Leonidas Mbakenga, ni balozi mdogo wa Burundi hapa Arusha, na kazi yangu huwa ya kuangalia masuala yote yanayoiangalia Jumuiya ya Afrika Mashariki ili interest za East African Community na za Burundi zichukuliwe maanani. Advantage kwanza ni nyingi. Advantage ya kwanza ni kwamba huwa mchezo unaleta ushikamano na mchezo unaleta upendo. Kwa mimi najua kwamba sisi wote kama East Africans tunapendana, lakini kunapokuwa nyongeza mpira tunashikamana. Asanteni.